Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Mwalimu Eliya, ni mwalimu ambaye ninafundisha neno la Mungu, lakini zaidi ya yote zipo channel mbalimbali ambazo tunazitumia kwa ajili ya huduma zetu ambazo nafikiri hapo mwisho ndugu mtazamaji utapata kuzifahamu. Lakini leo nilikuwa na kitu kidogo ambacho napenda ujifunze. Mahali fulani hivi nafikiri siku zilizopita nilikutana na kijana mmoja ambaye tulikuwa tukibadilishana mawazo kidogo. Lakini kwa namna alivyo, kwa namna ya maisha yake alivyo, akawa anaona kwamba ana sababu nyingi za kulaumu au kujilaumu kuliko ni sababu za kushukuru. Sasa nikaona kwamba tujifunze wakati mwingine kwa nini tunahitaji kushukuru. Ni mambo ya msingi sana. Ukijifunza kusoma tulikotoka, kujifunza kwamba habari ya Ukristo na Wakristo ni watu gani, au Mkristo ni mtu anayeamini kitu gani. Lakini ipo nguvu kubwa sana unapojifunza kushukuru. Vitu vingine ni kwa kushukuru tu. Yako masomo mengi ambayo tukajifunza kwenye Biblia kama Mkristo kwamba unapaswa wakati mwingine kushukuru, na neno la Mungu linatuambia hivyo. Linasema shukuruni kwa kila jambo, kwa sababu wakati mwingine hayo ndio makusudi ya Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilitaka tupitie haraka haraka, tujifunze sababu ambazo zinaweza zikakufanya wewe ushukuru. Na mimi najua kwamba sababu ambazo naweza nikakufundisha leo zinaweza zisiwe sababu pekee ambazo zinaweza kukufanya wewe uone kwamba una sababu ya kushukuru. Lakini ziko sababu zaidi ya mamilioni na mamilioni ambazo zinakufanya wewe uweze kushukuru. Kwa mfano, yule ndugu yangu nilipomuuliza kwa nini unaona kwamba huna sababu za kushukuru au huoni kwamba kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekitenda ndani yako, akasema kwamba ninaona kwamba nimesoma na wenzangu wengi, lakini wale wa karibu labda 10, nao wameweza kujenga nyumba, kila mtu ana maisha yake, kwamba anajitegemea. Kwa hiyo wakati mwingine nikamuuliza kwamba je, unadhani kwamba hiyo ndio sababu pekee ambayo inaweza kukufanya wewe usishukuru? Sasa tupite haraka haraka. Lakini kitu cha kwanza ambacho ningependa kukushauri ni kwamba kila siku unapoamka asubuhi na muda unapokwenda kulala, kabla hujalala, pata muda wa kutafakari wema wa Mungu katika maisha yako. Jiulize ni wangapi ambao wameweza kuamka siku ambayo wewe umeamka. Na wakati mwingine jiulize ni wangapi ambao wamefika jioni salama kama ambavyo wewe umeweza kurudi salama nyumbani kwako. Jiulize vitu vingi sana, kwamba labda una familia, labda una wazazi, na mambo mengi ambayo unayafanya hata katika ajira, aidha ni biashara, aidha ni kilimo, kwamba ni wangapi ambao wameweza kufanikiwa au kuwa na kitu ambacho wewe unacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitataka tujifunze vitu vichache, na nataka nizungumzie kwamba haya mambo ni kwa wale ambao ni Wakristo na wale ambao sio Wakristo, lakini hasa nikiwalenga wale ambao ni Wakristo, kwa sababu huduma yetu ni huduma ambayo inatoka ndani ya kanisa na kwenda nje ya kanisa, lakini kuwaimarisha wale ambao wako ndani ya kanisa, lakini kuwafundisha wema wa Mungu wale ambao wako nje ya makanisa ambao hawamjui Kristo. Kwanza, kwa Wakristo kuna sababu ya msingi kabisa ambayo unatakiwa uijue na iwe ni shukrani ya pekee kwako, kwamba Kristo alifanyika dhabihu kwa ajili ya maisha yako, kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya maisha yako, alikufa kwa ajili ya dhambi zako, alikufa ili wewe upate wokovu, uwe na uzima wa milele, ili wewe uweze kuokolewa. Lakini alikufa kwa sababu kulikuwa na jukumu la msingi la Yesu Kristo kutengeneza uhusiano ambao ulikufa kati ya binadamu na muumbaji au Mungu aliyewaumba. Kwa hiyo kuna mambo mengine mengi ambayo unaweza usitambue. Lakini je, wakati mwingine kama Mkristo tungeweza kujiuliza kwamba hali zetu zingekuwa vipi kama huyu Kristo au Yesu Kristo asingekuja kuwa mpatanishi kati ya ulimwengu na Mungu, kwamba hali zetu zingekuwaje? Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo unatakiwa kuiangalia ni hiyo, na ukitambua kabisa kwamba jukumu ambalo alibeba Yesu ni la msingi na ni kubwa. Sidhani kama leo hii kuna watu ambao wangeweza kujitoa kufidia dhambi, wajitoe uhai wao kwa ajili ya dhambi zako. Kuna mahali nilikwenda kwenye msiba fulani Gongo la Mboto, alafu yule mtumishi wa Mungu akahubiri kitu cha msingi sana. Lakini kitu cha msingi alichosema kwamba siku ya mwisho ufungaji wetu wa historia utategemea na sisi wenyewe. Yaani historia ya mtu binafsi inajengwa na mtu mwenyewe.
Na siku ya mwisho ni wewe tu. Wale watakusindikiza mpaka mahali utakapofika kwamba haya ndio makazi yako ya milele. Lakini hakuna mtu atakayekubali kwenda na wewe kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alikubali hilo. Ukitizama maisha ya Yesu toka amezaliwa, maisha yake anakuwa, huduma alizozifanya, lakini mateso aliyoyapata pale msalabani ilikuwa ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya yanapatikana wazi unaposoma Warumi 5:6 mpaka ule unaposoma Warumi ule mlango wa 5 ukasoma aya ya 6 mpaka 11, unakuta kabisa kwamba namna gani Yesu alijitoa kwa ajili ya uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine ni cha kumshukuru Mungu kwamba hukusimama katika dhambi. Yaani dhambi ulizokuwa nazo hazisimami kukushuhudia au kukuwajibisha unapokuwa umempokea Kristo ndani ya maisha yako. Ni vitu vya kushukuru sana kwamba dhambi haziimariki tena kwako, hazifanyiki tena kwako kuwa kitu cha kukufanya kwamba usiweze kuurithi au kufikia ule uzima wa milele. Ni kwamba kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yako, maana yake dhambi zako zote zimeondolewa na sasa wewe umekuwa mpya. Biblia inasema tazama ya kale yamepita na sasa ni mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unakuwa na sababu nyingine ya kushukuru kwa sababu Kristo anaishi ndani yako milele na milele. Hata kama tunasema kwamba Yesu Kristo alikufa, akazikwa na kufufuka, kwamba yuko mbinguni, lakini alisema kwamba nitakwenda kuwaombea Roho Mtakatifu ambaye atakuwa ni msaidizi wake. Alafu neno la Mungu linasema Roho huyu atakaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lile swala tu la kwamba yuko Roho Mtakatifu msaidizi wa Kristo anayeishi ndani yetu ni kitu cha kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kungalikuwa na namna nyingine yoyote ambayo angeliweza kufanya, lakini aliona kwamba ni vyema anapokuwa anaondoka akatuachia mtu ambaye atakaa ndani yetu, Roho ambayo itakaa ndani yetu siku zote ikitusaidia katika yale ambayo tunaona kwetu sisi ni ya mapungufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine cha unaweza usikione kama ni cha msingi sana, kwamba huyu Kristo alikuja, sababu ya kwanza ambayo tumeisema, alikuja kwa ajili ya kutukomboa sisi, kutupatanisha sisi na Mungu. Sababu ya pili ni kwamba dhambi sio tishio tena kwetu. Sababu ya tatu ni kwamba Kristo alimtafuta Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu. Lakini sababu ya nne ambayo ni ya msingi, kwamba pamoja na huyu Roho kuwa ndani yetu, kwamba tusingeliweza kujifunza mambo mengi ya kiroho au kujifunza mambo mengi ya kibibilia ambayo kimsingi Roho wa Mungu aliyeko ndani yetu, kwa sababu kazi yake moja ni kutushuhudia kwamba hili neno ni sahihi, hili neno ni sawa. Lakini kitu cha msingi ambacho pia ni cha kumshukuru Mungu, hata kupata Biblia, hata kupata muda, hata kuwa huru kwa ajili ya kulisoma neno la Mungu na kujifunza kweli ya Mungu katika Biblia. Nilikuwa nasoma historia moja ya mtumishi wa Mungu, nitamtaja kwa jina moja tu, Ngasapa. Nilienda nikasoma ule utangulizi wake, afu nikasoma kule mwishoni ambako alifanya kazi kubwa sana, na ule ndio Ukristo ambao tunauzungumzia leo hii, kwamba alilazimika kuingiza Biblia kwenye nchi za kikomunisti, wakati nchi hizo kwa kipindi kile tawala zilikuwa hazikubali, yani kwamba wewe ukitambulika kwamba ni Mkristo au ukashikwa hata na kipeperushi ambacho kinamtamka Mungu wa kweli, ni kwamba wewe ulikuwa unastahili kifo. Lakini mtumishi wa Mungu huyu alipambana kuzitoa Biblia nje na kuziingiza katika nchi za kikomunisti, ili Wakristo ambao wako ndani ya ukomunisti, wako ndani katika nchi za komunisti, wapate kumjua Mungu na waukulie wokovu. Unaweza kuona kama sio kitu cha msingi, lakini leo hii jiulize, wangapi wanapata fursa ya kuisoma Biblia? Wangapi wanapata fursa ya kuwa na Biblia? Ni swala la kumshukuru Mungu sana kwamba hadi sasa unaweza ukawa uko hai, lakini pia umepewa Biblia ambayo inakuongoza siku hadi siku. Ni chakula chako cha kiroho ambacho unajifunza siku hadi siku kukulia wokovu wako. Na ukisoma vitabu vya Mungu vingi tu ambavyo viko ndani ya Biblia vinakwambia hivyo. Kwa mfano ukisoma Zaburi 119 ile aya 47 inashuhudia hilo. Lakini ukisoma pia Zaburi mlango huo wa 119 ukasoma ile aya ya 97 mpaka 98 inashuhudia hivyo. Lakini ukienda pia ukasoma Zaburi 110 aya ile ya 10 inashuhudia hilo. Sasa nataka ndugu mtazamaji na msikilizaji uweze kutafuta ukasome Hii sababu ambazo ninakwambia leo kwamba una sababu ya kumshukuru Mungu kila siku, alafu ukatizame na maandiko ambayo tunakupa kama yanaleta maana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma Petro wa kwanza 1:23 pia bado neno la Mungu linazungumza hivyo. Na pale mwishoni nitapenda kusema kitu kimoja cha muhimu sana, kwamba tujifunze kushukuru, na mifano ya kushukuru ipo. Ukichukua mfano wa Yesu Kristo alipoambia wanafunzi au wanafunzi walipomwambia Yesu kwamba kusanyiko hili lina njaa, hivyo wanahitaji kula, kwamba tuwaache watoke wavuke ng'ambo ya pili kwa ajili ya kujitafutia chakula wapate kula. Yesu akawauliza, mna nini katika vikapu vyenu? Wakamwambia, akawaambia wapeni ninyi chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na mtego mkubwa sana mahali pale. Lakini kitu cha kujifunza ni kwamba Yesu alielewa kabisa kwamba kuna njaa za kimwili na ziko njaa za kiroho, lakini yapo mambo ambayo yanafanikiwa kwa kushukuru. Wanafunzi walipogoma, kwamba walipomwambia kwamba chakula hiki hakitoshi, tuna samaki kadhaa na mikate kadhaa, Yesu alipoichukua alishukuru. Hakufanya kitu kingine kikubwa, alishukuru. Lakini kitu kingine cha kujifunza katika mifano ambayo tunajifunza neno la Mungu, kawatizame wale wakoma 10 waliokwenda kwa Yesu wakaponywa, wakatakasika, wakaponywa ukoma wao. Alafu Yesu kwa kujua kabisa kwamba kulikuwa na umuhimu wao kwenda kujionesha kwa makuhani, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa sheria kwa kipindi kile. Lakini wale 10 walivyokwenda, 9 hawakurudi. Mmoja akakumbuka kwamba ninapaswa kwenda kushukuru kwa aliyeniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitu vingine vya kushukuru ni vya muhimu sana. Kuna mambo mengine unaweza ukafanikiwa sio kwa ajili ya nguvu zako, sio kwa ajili ya nguvu za watu wengine, lakini ni kwa ajili ya nguvu ya Mungu aishie ndani yako, au ni kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye yuko ndani yako, ambaye anakuwezesha kutimiliza yale mengine ambayo kwa uwezo wako wa nyama usingeliweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yapo ambayo yatatimia sio tu kwa sababu ya maombi unayoyafanya, sio kwa sababu ya kufunga unakofanya, sio kwa sababu ya ibada unazozifanya, sio kwa sababu ya sadaka unazozitoa, ni kwa shukrani ambazo unamshukuru Mungu wako kwa namna anavyokuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko sababu nyingine nyingi. Tukienda sababu ya tano, unashukuru kwa habari ya jamii inayokuzunguka. Kuna mtu mmoja ambaye aliandika kitabu fulani cha neno la Mungu ambacho kinaelezea wokovu, maana na matokeo yake. Akasema umshukuru sana Mungu kwa sababu una familia. Inawezekana unaye kaka, inawezekana unaye dada, inawezekana babako yupo, inawezekana mamako yupo, una wadogo zako. Wapo watu ambao wanaweza wakaamka asubuhi wakakujulia hali. Iko jamii ambayo inaweza ikaishi ikakuangalia na ikabarikiwa kwa ajili yako. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Wapo watu ambao hawana wazazi, wako watu ambao hawana watu wanaowategemea, wako watu ambao tumaini lao limekufa, hawana tumaini ndani yao. Lakini wewe una jamii ambayo imekuzunguka, ambayo ile jamii inaweza ikabarikiwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma vitabu vya Mungu yako maandiko mengi, mimi nitakuwa nakutajia maandiko alafu unakwenda kusoma mwenyewe kwa ajili yako. Ukisoma Wakolosai 3:16 inaeleza. Ukisoma Waibrania 10 ile aya ya 24 mpaka 25 inaeleza. Ukisoma Wagalatia ile aya ya 6, mlango wa 6 aya ya 2 inaeleza. Kuna mambo mengi sana ya kumshukuru Mungu. Lakini sababu ya sita ni kumshukuru Mungu kwa riziki ambayo anakupa. Sisi Waluteri tuna sala ambayo tunaisali kila Jumapili tunapoingia kanisani. Lakini moja ya vitu ambavyo tunashukuru, tunamshukuru Mungu kwa riziki anayotupa. Kuna watu ndugu yangu ambao hawapati riziki ambayo wewe unaipata. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Unaweza ukaona hiki kitu ni kidogo sana, na unaweza ukaona hiki kitu kiko ndani ya nguvu zako, kwamba ukaamka asubuhi ukaenda kwenye ajira yako, ukaamka asubuhi ukaenda kwenye kazi yako, ukaamka asubuhi ukaenda kwenye biashara zako, ukaamka asubuhi ukaenda kwenye shamba lako, ukaona unaweza kufanya kwa ajili ya nguvu zako. Hapana. Nataka nikupe mfano mmoja, mfano ambao ulinikuta mimi binafsi. Kuna siku ambayo nimetoka, nilikuwa nakwenda kwenye ajira na kibarua changu. Nakumbuka nilitemka maeneo ya Sokota. Kipindi hicho Sokota sio barabara mbili kwenda na kurudi. Nilipoteremka nakumbuka siku ile ilikuwa siku ya mvua. Kwa hiyo nilipoteremka, nina tabia sana ya kusikiliza sauti ambazo zinazungumza ndani yangu.
Kuna kitu kilizungumza ndani yangu kaniambia kwamba hiyo gari ambayo umeshuka, nakumbuka ilikuwa ni GCM, ikasema usipite mbele, pita nyuma. Na mimi nikatii ile sauti nikapita nyuma. Mbele ya ile daladala walipita watu wawili. Alipita mama mmoja na baba mmoja. Nilipozunguka nyuma, ghafla nikakuta kwamba nyuma yake kuna gari nyuma ambako mimi ninapita nyuma ile gari. Na ile gari ilikuwa imepoteza uelekeo. Kwa nilichofanya ni kuruka mtaro kuvuka ng'ambo ya pili. Lakini wale watu waliopita mbele, baada ya kuona kwamba ile gari imeshafika, yule mama mmoja akarudi nyuma, yule baba akaamua kuvuka kwenda usawa wa tuta katikati. Lakini zaidi ya hapo, baada ya hofu ambayo alikuwa nayo, akaingia upande wa pili. Kumbe ule upande ng'ambo ya pili ulikuwa kumetoka gari. Kwa ile gari ikamgonga, akafariki pale pale. Ndio maana nasema nina sababu wakati mwingine za kukufundisha namna na umuhimu wa kushukuru. Yule alitoka kama mtu mwingine. Na wapo wengi leo ambao wanatoka wanakwenda kwenye ajira zao kwa ajili ya kutafuta riziki na wasirudi katika nyumba zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza ukajifunza mambo hayo mengi ukisoma Mathayo 6:11. Inazungumza kabisa kwamba tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu ya mkate wa kila siku ambao anatupa. Lakini sababu nyingine ya kumshukuru Mungu ya saba ni kwa mahitaji mengine. Acha mahitaji ya riziki, ule mkate ambao unaupata. Unaweza kuwa na mahitaji mengi sana katika maisha yako. Inaweza ikawa ni habari ya mafanikio, inaweza ikawa ni habari ya elimu, inaweza ikawa ni habari ya ajira zako, inaweza ikawa ni habari ya kilimo, mashamba na mambo mengi kadha wa kadhalika. Wako watu ambao wanatakiwa kumshukuru Mungu kwa mema aliyowatendea. Wako watu ambao walikuwa hawana watoto, wana watoto. Unaweza ukaona kama ni vitu vya kawaida, lakini kuna mambo ya kumshukuru Mungu katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza ukajifunza pia hilo ukisoma kitabu katika Biblia, maandiko ya Wafilipi 4:19. Unaweza ukasoma pale, linakwambia una sababu ya kumshukuru kwa mambo mengine, unamshukuru Mungu kwa mambo mengine zaidi ya mkate ambao anakupa. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 23 mlango wa 23 ile aya ya kwanza. Naomba ndugu mtazamaji na msikilizaji, wakati mwingine nikitamka kitabu, nikatamka namba ya kwanza, naweza nikaa natamka mlango alafu natamka aya. Kwa hiyo nikisema kama hiyo Zaburi 23:1, maana yake nasema usome Zaburi ya 23 aya ya kwanza. Lakini pia ukasome Mathayo 6:31 mpaka 34, utakuta hizi habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zaidi ya yote, sababu ya nane, umshukuru Mungu kwa sababu iko nyumba yako ya milele, iko nyumba yako ya uzima, yako makao yako ambayo yanakusubiri wewe kama mtumishi wa Mungu leo ambaye umeamua kumpokea Kristo katika maisha yako. Hizi nyumba zipo. Yesu Kristo alisema mwenyewe kwamba makao ni mengi, kule niendako makao ni mengi. Lakini zaidi ya yote anasema nakwenda kuwaandalia makao kwa Baba yangu. Manake Mungu wetu Kristo ametangulia kwenda kutuandalia sehemu ambayo sisi tutakwenda kuishi. Ukisoma Ufunuo 21:4 inaeleza, ukasoma pia Wakorinto wa kwanza ule mlango wa pili aya ya 9 inaeleza, na ukasoma pia Ufunuo 21:4 inaeleza hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine cha kumshukuru Mungu, ziko sababu nyingi, nitakuwa nakwenda haraka haraka. Ni kumshukuru Mungu kwa sababu Yesu Kristo alipokufa na kufufuka, ni kwamba wewe umetendeka, umekuwa mpya, sio kwa ajili ya matendo yako ya sheria. Na Biblia inasema kwamba sisi tumetakasika na tumeokolewa si kwa ajili ya matendo yetu ya sheria. Kuna mtu mwingine anaweza akakwambia mimi sitendi hiki, sitendi hiki, sitendi hiki. Kwa hiyo akasema kwamba mimi ni Mkristo na nina haki ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Lakini hapana. Uzima wetu ni kwa ajili ya neema na rehema za Yesu Kristo. Ni jambo la kumshukuru Mungu pia kwa sababu wewe umetendeka kuwa mpya na Mungu anaendelea kufanya kazi katika maisha yako. Upya wako unatokana na Yesu Kristo alipokufa pale msalabani. Lakini zaidi ya yote, yule Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yako, yule Mungu ambaye anakaa ndani yako, anaendelea kutenda kazi ya Mungu ndani yako kila siku. Na unaweza ukasoma maandiko haya yakakushuhudia unaposoma Wakorinto wa pili, ule mlango wa 5 aya ya 17. Lakini pia unaposoma wa Filipi 1, ile aya ya 6, Wafilipi mlango wa kwanza aya ya 6 inakwambia hayo habari. Lakini kitu cha msingi kingine ambacho ningependa watu wengi huwa wanajaribu kuwaambia, hiyo ni sababu yetu ya 10. Sasa nataka tuende kwenye sababu ya 11. Watu wengi huwa wanawaambia kwamba hivi unadhani mwili wako una udhibiti wewe, yani kwamba mwili wako na vyote ambavyo unavyo Mungu alivyokupa Viko chini ya udhibiti wako? Huwa nawaambia wakati mwingine watu sio kweli, lakini sisi tunaona kana kwamba udhibiti wa vile vitu uko ndani ya uwezo wetu. Kwa mfano, naweza nikakupa mfano mdogo tu ambao kanisaidia na wewe. Hem, niambie ni muda gani exactly unaolala? Yaani niambie kwamba mimi ilipofika saa 5 nililala na ilipofika saa 12 asubuhi nikaamka. Mara nyingi hatuwezi, muda wako unaolala huwezi ukautambua, na muda ambao unaamka huwezi ukautambua. Ni nini? Ni kumshukuru Mungu anayekufanya wewe ulale na kuamka salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali yako ya kulala na kuamka salama asubuhi ni kitu cha kumshukuru Mungu. Hakiko katika uwezo na nguvu zako, lakini kipo katika uwezo na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi. Nilikuwa nawaambia watu wengine, kama unadhani mwili wako wewe ndio unao udhibiti, hebu uambie basi siku moja mwili wako kwamba leo nataka nile kilo 5, au nataka ni digest kilo 3, au nataka nikae wiki nzima bila kula. Kuna vitu haviwezi kutendeka. Kwa sababu ya nini? Kuna mambo ambayo hayako chini ya udhibiti wako, yako chini ya udhibiti wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma Zaburi 3 ile aya ya 5 inakudhihirishia hiyo. Lakini soma pia Warumi 3 ile aya ya 4 inakudhihirishia hivyo. Lakini pia ukisoma Zaburi 4 ile aya ya 8 inakudhihirishia hilo. Ukisoma pia Zaburi 4:3 inakudhihirishia. Hata ukisoma Yohana wa kwanza 5 ile aya ya 14 inakudhihirishia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sababu ya 13 ya kumshukuru Mungu ni kwamba wakati mwingine Mungu anasema majaribu yanakufanya wewe uimarike. Ni kumshukuru Mungu kwa majaribu ambayo unayapata ambayo yanakufanya wewe uimarike. Unaposoma Warumi 8 ile aya ya 28 mpaka 29 unapata sababu ya kumshukuru Mungu kwamba hata majaribu yanapokuja wakati mwingine, Yesu alisema kwamba ukisoma Biblia inakwambia hakuna jaribu litakalokuja litakalozidi uwezo wako, lakini hakuna jaribu litakaloingia lisiwe na mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hicho kitabu ambacho nimekwambia, kitabu cha Warumi, ukaenda kusoma ile aya ya 8, ule mlango wa 8 aya 28 mpaka 29 inakupa udhihirisho huo. Lakini vile vile ukisoma ukiendelea kusoma pia hata ile Zaburi ya 12 utakuta na kudhihirishia hayo mambo kwamba yapo, kwamba ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa hata majaribu yanapoingia katika miili yetu au yanapoingia katika maisha yetu ni sehemu ya sisi kuimarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majaribu mengi sana. Leo nisingependa kuyataja, nitakapopata muda wa kuchambua moja moja tutajifunza kipengele kimoja moja. Lakini kitu kingine ni kumshukuru Mungu kwa sababu shukrani zako zinakupa furaha na amani. Yaani unaposhukuru unajihisi kabisa ndani yako iko amani na furaha ya Kristo ndani yako. Hujihisi kama ni mtupu, unajihisi kuna neno la Mungu ndani yako. Unaposhukuru unahisi kabisa kwamba kuna kitu tofauti ambacho kinatendeka ndani ya maisha yako. Na ukitaka kudhihirisha hilo, soma Wathesalonike wa kwanza. Unaposoma ile aya ya mlango wa 5 aya ya 16 utakuta neno la Mungu linazungumza habari hiyo. Lakini soma Wakorinto wa pili ule mlango wa 8 aya ya 2, neno la Mungu linasema nini? Kajifunze habari za Yohana. Ukisoma Yohana 16:33 utakuta pia ziko vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mambo mengi. Ya 15 ni kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yako. Ukisoma Wakorinto wa kwanza, ukasoma ile aya ya kwanza, ukasoma ule mlango wa kwanza aya ya 9 mpaka ya 10, unakuta neno la Mungu linakwambia nini kwa habari hiyo. Lakini soma tena hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 10 aya ya 13, utakuta kuna kitu cha ajabu ambacho Mungu anakuambia kwa habari hiyo. Lakini kasome Zaburi pia. Unaposoma Zaburi 31 ile aya ya 5 unakuta ni kwa nini uendelee kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yetu kila siku. Huwa nawaambia watu ni rahisi sana wao kujikatia tamaa, ukakata tamaa kwenye maisha yako, lakini Mungu hakukatii tamaa. Unapolala ukaamka asubuhi, ni kwamba Mungu anakupa tena masaa 24 ya wewe kuendelea kujaribu pale uliposhindwa, ya wewe kuendelea kujitakasa pale ambapo ulijichafua, ya wewe kuendelea kuimarika pale ulipodhoofika. Kuna mambo mengi sana. Naweza nikasema kama nilivyosema mwanzoni, kwanza kuna sababu milioni wewe unazijua, lakini mimi nitasema sababu za msingi. Lakini Vitu vingine vya kumshukuru Mungu ni kwa sababu wewe huhesabiwi dhambi tena kwa ajili, hushtakiwi dhambi, hushtakiwi kwa sababu ya dhambi ulizozitenda. Tunasema Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili ya kukununua wewe. Wewe ni wa thamani sana kwake. Unaposoma Yohana wa kwanza mlango wa 4 ile aya 19, anasema kwa sababu yeye alitupenda sisi kwanza. Lakini zaidi ya hapo ukisoma Mithali 31 ile mlango wa 31 aya 28, utakuta Mungu anakuambia pale kwa nini wewe hutahesabiwa. Na wakati mwingine na Mungu linasema kabisa kwamba usishtakiwe kwa ajili ya matendo ya sheria, au yoyote asikushtaki kwa sababu ya matendo ya sheria, ni kwa sababu neema ya Mungu iko ndani yako. Wakati mwingine vitu vingine vya kumshukuru Mungu ni kwa ajili ya familia yako ulio nayo. Unaposoma pia Yohana wa kwanza, nimesema Yohana wa kwanza ule mlango wa 4:9 unakuta neno linasema, ile Mithali pia 31:28, Timotheo wa kwanza ukisoma ule mlango wa 5 aya ya 4 unakuta neno la Mungu linavyokufundisha kwa habari hiyo. Lakini kitu cha kujifunza tena vitu vya 18 ni kwamba Mungu ndio anayedhibiti maisha yako. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Na neno lingine huwa nalipenda, naweza nikawa sijalishika vizuri sana. Linasema nitakufundisha na kukushauri, jicho langu si likikutizama, nitakuongoza si kwa kitu gani. Yaani Mungu anakuwa rafiki yako. Neno lake linatendeka kuwa taa ya miguu yako, sio macho. Mungu anaposema miguu, kwa sababu ana control step zako unakotembea. Mungu ana control hatima yako. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa habari hiyo. Unaposoma Mithali 19:21 inakwambia hivyo. Lakini jifunze pia katika kitabu cha Marko 10:27 inazungumza hivyo. Lakini Zaburi 37 ile aya ya 23 inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimbia haraka haraka katika sababu hizo, ziko nyingi lakini vitu vingi vya kujifunza, yako mengi ya kumshukuru Mungu, yako mengi sana. Na wakati mwingine usiangalie yale ambayo yanaonekana tu. Yaani unataka kumpima Mungu kwa vitu ambavyo vinaonekana, lakini Mungu anatenda mengi zaidi ya yale ambayo wewe kwa macho yako ya nyama huyaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya kujitoa kwake au kumtoa mwanae wa pekee kuwa mkombozi kwa ajili ya maisha yetu. Lakini pia kumshukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wako katika maisha yake, uwepo wake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumshukuru Mungu pia kwa ajili tunasema ya baraka ambazo ameziacha katika maisha yako. Jiulize leo, wewe una vitu vingapi ambavyo mtu mwingine hana? Nilikuwa nimemwambia yule kijana ambaye nilikuwa naye baada ya kuzungumza, nikamwambia unaweza ukakaa ukawa unalaumu, lakini wewe unapolaumu kuna watu wanavuta pumzi za mwisho Temeke hospitali, kuna watu wanavuta pumzi za mwisho Muhimbili, kuna watu wanavuta pumzi za mwisho kwenye majumba yao. Kwa nini unafikiri kwamba pumzi ulio nayo unaitumia kwa habari ya kulalamika na usiitumie kwa habari ya kumshukuru Mungu? Hapo tutakuwa tumefikia mwisho kabisa kabisa. Najua ziko sababu nyingi na mambo mengi ambayo wewe mwenyewe kujitizama una sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna kitu ambacho pia ningependa kukizungumza, lakini hiki ni hasa kwa ajili ya wale madaktari, watu wa biolojia na mambo kama hayo, lakini labda kwa habari ya wazazi na mambo kama hayo. Unatakiwa ujifunze. Tunapozungumza habari nzima kwa mfano ya uzazi, kuna mambo mengi ambayo yanazungumziwa, lakini labda kuzaliwa kwako wewe, kuna watu milioni kadhaa ambao hawakuzaliwa ukachaguliwa kuzaliwa wewe peke yako. Nafikiri unanielewa, nitalizungumza kwa namna hiyo na sitalizungumza kwa namna ya kibiolojia, lakini nafikiri utanielewa. Ni kwamba wewe unapozaliwa kuna watu milioni kadhaa, kulikuwa na mbegu hai milioni kadhaa ambazo hazikuweza kuzaliwa. Lakini pia wapo katika hao milioni kadhaa ambao waliingia na wakatoka wasiweze kutendeka kiumbe hai. Lakini wapo waliotendeka viumbe hai katika matumbo ya mama zao ambao hawakufikisha miezi 9. Lakini wapo waliofikisha miezi 9 ambao hawakuishi hata lisali moja. Lakini wapo walioishi miaka na miaka lakini hawakuwa kama wewe ulivyo. Mimi na marafiki zangu wengi sana. Na rafiki yangu mmoja ambaye tutakuja kumfanyia siku nyingine mahojiano, anaitwa Bwana Dani, haoni. Lakini je, unaonaje kwamba labda Mungu angelisema labda nitoe kutokuona nikupe wewe, alafu nitoe kuona kwako nimpe mtu mwingine? Ni kumshukuru Mungu kwa mambo kama hayo. Tunakusii kabisa kabisa kwamba tembelea chaneli zetu, Unapoenda kwenye Facebook kule usiache kupita, soma, uwe sehemu ya jumuiya utaipata. Au hasa hasa kwa sasa hivi tungependa kutumia hii huduma yetu mpya ambayo tunaitumia kwamba Injili nje ya kuta za kanisa. Ukitafuta kwenye kurasa zetu za Facebook utakuta, ukienda kwenye Insta pia ukatafuta Mwalimu Eliya utanipata. Mafundisho haya pia tutayaachia pale, lakini tembelea pia YouTube channel yetu ambayo inajulikana kwa jina hilo hilo, Injili nje ya kuta za kanisa. Lakini zaidi ya yote tembelea pia tovuti yetu, utushauri, sogea uwe pamoja ya jumuiya ya Wakristo, watoto wa Mungu ambao wana nia hasa ya kulikulia neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Karibu katika kipindi kingine mahali hapa siku nyingine, na wewe ukapate kupokea baraka ambazo sisi tunazipokea katika Yesu Kristo. Amen.